Okay, asanteni sana Wakenya. Mimi kwa majina ni Nuru Maloba Okanga, kijana wa Raila Amolo Odinga ama third born wa Raila Amolo Odinga, kwa sababu naona nchi inaelekea mahali pabaya. Na kwanza nataka nishukuru viongozi wa Azimio wote kwa kushikana, kuonyesha umoja na kuhakikisha ya kwamba hii safari tutatembea sisi wote na watu wa Mount Kenya na Kenya mzima, kwa sababu wenye uchumi iko Nairobi vibaya ndio iko Mount Kenya mbaya. Nataka niongee kwa mambo kidogo sana kwa dakika 5, sababu producer ataenda na masaa na dakika. Fika dakika 5 6 hapo tafungia hapo. So uhakikishe please, ninaomba, niko na subscriber wachache sana kwa channel yangu, naomba tu subscriber. Kuna watu wengine ambao wanawatch video bila kusubscribe. Please, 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 nakubeg, don't watch video without subscribe. Naomba tu subscribe. Nataka nishukuru kwanza Mheshimiwa Babu Owino, jana alikuwa hapa akaonyesha uwazi, akatumia ile system ya PK Salasya anatumia kule Mumias East, na hiyo system ndio raia wamependa. Nataka nimwambie ya kwamba raia wameshukuru sana na wamesema ya kwamba Babu Owino endelea na hiyo system. Wameshukuru sana kwa sababu hiyo system ndio PK Salasya anafanya nayo kule kazi nyumbani ushago, na ina haki mzuri. So tunashukuru Babu Owino alitembea hapa Jacaranda akapatiana basari kwa usawa, hakuna mtu alibagua ati wewe ni mtu wa nyumba fulani, wewe ni Mkikuyu, wewe ni Mnandi, wewe ni Mkali, wewe ni Mjaluo, sijui Wajaluo wapate 80%, hizi kabila zingine zigawe. Hapana, basari ilipatiwana kwa watu wote. Nataka niseme hivi, nimepata simu kutoka Eldoret. Baba Raila Amolo Odinga, hii ujumbe ikufikie tafadhali, na kuomba na viongozi wa Eldoret msifanye ile kitu ambayo itakuja kuleta shida katika Kenya yetu, kwa sababu leo hii nimepata simu kutoka Eldoret asubuhi ya kwamba kuna watu, baadhi ya watu maaskari wameingia kule leo. Kuna zile nyumba za Kanjo, wale Waluya wanakaa kwa hizo nyumba za Kanjo, Wajaluo wanakaa hapo, Wakamba wanakaa hapo, Wakisii wanakaa hapo. Hawa watu serikali na target nyumba ya Mjaluo, nyumba ya Mkikuyu, nyumba ya Mkikuyu pia wakiwemo wanakaa huko. Wana target nyumba ya Mluya, ya Mjaluo, ya Mkisii, ya Mkamba. Sisi tunataka tuseme ya kwamba ama mimi kama mtetezi ya watu Eldoret, kwa sababu ninapopigana vita sipigani vita ya Waluya, sipigani vita ya Wajaluo, sipigani vita ya Wakamba, napigana nchi mzima. Kwa hivyo nataka niambie watu wa Eldoret, mjue ya kwamba hata pia nyinyi mko na mabiashara katika kaunti zingine, na mtu mwingine anapoona mkifanyia mtu wake hiyo kitu na anakaa hapo na wewe unakaa karibu na yeye, mumeleta uadui. Hiyo ndio number one. Number two, nataka niambie maaskari wa Ruto, kukuja Jacaranda kushika watu sio shida, lakini ile kitu mimi naambia maaskari wa Ruto, naambia maaskari wa Ruto, please wacheni kukuja Jacaranda usiku saa 1 na mumevaa raia. Hiyo ni kwa kuhatarisha maisha yako na unahatarisha maisha yangu. Umekuja saa 1 umevaa raia, mimi nimevaa raia. Kwa hivyo kuonyesha ile kitu mlituonyesha hapo Thursday usiku ni kuonyesha ya kwamba kama tutakuwa tunamaliza hii bunge usiku, itabidi tujipange, kwa sababu hamwezi kuja kuleta udikteta kwa bunge alafu mnaandikia watu wetu kesi yenye haiko ati walikuwa wanazuia Kanjo kufanya kazi. Mimi nataka niulize, hata kama Wakenya ni wajinga, nataka niwaulize, kwani hapa Jacaranda kuna nyumba gani Kanjo anakuja kujenga usiku? Ama kuna watu wa gani hao Kanjo alikuwa amekuja kushika usiku? Tuache porojo. Serikali ya William Samoei Ruto, mimi nawaambia tuache porojo. Na wale polisi ambao wanatumika, nilisikia mwingine akisema tulikuwa tuna target Okanga. Mimi nataka nikwambie namna hii, utaua Okanga, lakini hujaua spirit yake. Bado spirit yake itakuwa inatembea, na kuna Okanga mwingine ambaye atakuja mwenye sasa anashinda mimi. Kwa hivyo mimi naambia watu wa Eldoret, Wale watu wana emu Wajaluo wale wanakaa kule na Wakisii na Wakamba. Saa hii tumeongea na Lawi. Lawi ananiambia wakati maandamano iliisha, kesho yake watu waliingia kule, maaskari waliingia wakapiga kijiji mzima na wakaua vijana watatu, na wanasema hakuna media kupostiwa. Number 4, wanasema Eldoret, ukitaja tu maneno ya Raila Amolo Odinga unawekwa ndani wiki mzima. Tafadhali watu wa Eldoret, nyinyi ndio mnanipatia hiyo habari, sio mimi. Mimi sikia Eldoret, hata zile nyumba watu wamefurusha nje leo usiku saa 10 watu wametupwa nje. Mimi sikia Eldoret, hizo picha niko nazo na mtaziona kwa mtandao. Kwa hivyo Okanga akiongea kitu ako na evidence ya kutosha. Mimi si wazimu na mimi si kichaa. Kwa hivyo naambia Ruto, hakikisha ya kwamba uweke Wakenya pamoja, na kama uchumi imekushinda, please pack and go, uache tu ofisi roho safi, kwa sababu mahali imefika imeonekana ya kwamba uchumi imekulemea. Sasa wewe unaanza kusukuma mambo yenye haiko. Finance bill ambapo unalazimisha lazima ipite finance bill hiyo, ikipita hiyo na watu wanakaa maisha ngumu,